Awesu, mmoja wa wachezaji ambao wanakipiga katika klabu ya KMC, leo wameibuka na ushindi wa goli 2-1 mbele ya IHEFU FC. Wanazidi kusogea pale walipo na kwenda nafasi za juu. Atueleze tu namna ambavyo mchezo ulikuwa mpaka wamefanikiwa kupata alama tatu mbele ya IHEFU. Mambo mzima?
Poa, alhamdulillah.
Pole, hongereni kwanza kwa kupata matokeo mbele ya IHEFU FC.
Asante. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo wetu salama bila mchezaji yoyote kuumia, hamna injury. Tumepambana kwa sababu hichi ndo tulikuwa tunakitafuta, tulikuwa tunatafuta ufunguo ambao wa kuanzia ligi ndo tumeshaupata.
Imekuwa ni mechi ya aina gani siku ya leo? Ushindi wa kwanza na alama tatu.
Actually kila siku nasema mechi sasa hivi ni ngumu. Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu hata wao wenyewe hajapata matokeo mazuri. Kwa hiyo wanataka sana matokeo. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tumewawahi, wamesawazisha, tumerudi kipindi cha pili, mwalimu katutuliza na katupa tena formula yake tucheze vipi ili tufanikiwe.
IHEFU ni timu ambayo imepanda daraja msimu huu mara baada ya kushuka msimu ambao umepita. Ni timu aina gani na wachezaji wa aina gani na pengine unaweza kuwazungumziaje?
Yani mchezo wa mpira unapokuwa sawa au usipokuwa sawa haijalishi kuwa wana wachezaji wabovu. IHEFU ni timu ambayo ina wachezaji wazuri afu wakubwa. Tukitaja mchezaji mmoja mmoja hata KMC wanaweza kuwa hamna wachezaji kama wapi IHEFU. Lakini mwisho wa siku ni matokeo ya mpira. Yes, kwa sababu mpira una vipindi viwili. Kuna kipindi kibaya, kuna kipindi kizuri. Kwa hiyo yani ni timu nzuri. Kwa hiyo wajitahidi kufupisha hichi kipindi kibaya ambacho wako nacho na waendelee kuimarisha kipindi kizuri ambacho watakuja kuwa nacho hicho huko mbele. Mimi naamini ni timu nzuri na watakuja kufanya vizuri kwa sababu wana wachezaji wa kila aina.
Tutegemee nini pengine leo mkiwa mmeanza kuibuka na ushindi wa alama tatu?
Maisha yote au muda wote hakuna timu ambayo inakuja kupambania kubaki daraja au kushuka daraja. Timu zote zinagombania kubaki kwenye daraja na kufanya vizuri. Kwa hiyo ndio hicho. Kwa hiyo tumeshaanza hili, tunaendelea na lingine.
Mnaanza kuwavutavuta mashabiki kwa kiasi fulani hivi.
Yes.
Mmejipangaje kuhakikisha kwamba ipo siku na nyie mnawajaza mashabiki wana Kinondoni wanakuja kwa wingi sana uwanjani?
Yani zumuni letu au nia yetu sisi wachezaji kama wachezaji ni kuona tunashangiliwa au kuona wanakuja watu wanatuamini kwa kile ambacho tunachokifanya. Kwa hiyo mimi nawaomba waje kwa wingi, watakuja kushuhudia kazi nzuri.
Shukrani sana.
Asante sana.